Bunge la Jacaranda. Kuna vitu zenye zinaendelea hapa ya Kenya, especially zile vitu zilifanyika jana. Jana tuliona sarakasi yenye ilifanyika, alafu tukaona sarakasi yenye ilifanyika kwa Jimmy Wanjigi, especially kwa Jimmy Wanjigi. Mimi ile kitu naweza sema, ukiona serikali imeenda pahali na imeweka sijui tear gas sijui nini za kuchaji, wanaenda na vitu za kuchaji sijui masimu za kuchaji nini, wameweka ni za Jimmy Wanjigi, eti sijui alikuwa anataka kufanya nini. My friend, acha nikwambie, hiyo ni kitu serikali ilikuwa inatafuta Jimmy Wanjigi na ilikuwa inatafuta njia ya kumpata. They are aware that Jimmy Wanjigi ndiye anasponsor hii maandamano, na walikuwa wanashindwa, wameshindwa njia ya kumshika. So the only thing walipata ya kupata naye ni kumwekelea. Sisi Wakenya, wageni hii Kenya tunaonanga Wakenya vile polisi inaweza uua innocent person na waweke bunduki hapo chini, waseme yeye ndiye ameua, yeye ndiye amepatikana na hiyo bunduki, na ni vitu zenye inafanyikanga hapa Kenya. So hizo vitu zenye zilipatikana kwa Jimmy Wanjigi, hizo ni vitu za polisi, hizo ni vitu za serikali, si ni za Jimmy Wanjigi, hizo ni vitu za serikali. But tuko aware walikuwa wanasema Jimmy Wanjigi ndio anafanya nini na anasponsor hii maandamano. Inaweza kuwa ni ukweli anasponsor maandamano, na asioni makosa ya kusponsor maandamano. Maandamano tutaenda tukule tupate njaa. Na ile kitu tunaomba Martha Karua, tulikuona kwa maandamano, na kuna one of us, watu watatu wanne wa bunge la mwananchi Jacaranda walishikwa kwa hiyo maandamano, especially kwa hiyo pale penye Jimmy Wanjigi alikuwa. Nyinyi ni lawyers, mnajua vile mmejipanga. Tunaomba hawa ndugu zetu msimame nao vile mnasimamanga na huu mkora anaitwa Boniface Mwangi.
Kabisa.
Vile Boniface Mwangi anamalizanga hapo ndani 48 hours kama imeenda sana. Tunaomba hata hawa ndugu zetu wamalize hiyo 48 hours wakuwa wako nje, kama mko serious. Martha Karua tulikuona kwa maandamano, wale watu ulikuwa nao kwa maandamano, ndugu zetu walishikwa, wamewekwa ndani.
Watolewe.
Tunaomba by Monday
They should be released.
wakuwe wako nje, sio kukaa hapo ndani.
Kesho. Hata kesho ni huyu mlevi.
Kesho ni Saturday, hakuna koti inafanyanga Saturday, tunajua ni Monday. Martha Karua tulikuona kwa maandamano, na hao vijana wenye ulikuwa nao kwa maandamano na ulienda nao kwa Jimmy Wanjigi wameshikwa, wako ndani, na tuko na picha. Msituruke, hatuwezi enda maandamano alafu baadaye mfike mturuke. Tuko na picha ya vijana wakiwa na Jimmy Wanjigi na walishikwa wakabandikwa hizo vitu zenye walibandikwa. So msiache babu peke yake kushughulikia hii maneno, tunaomba hata nyinyi mshughulikie hii story, vijana wetu watoke. I think ni watatu na wasi eti walikuwa hao vijana hawezi toa hizo vitu zenye tulikuwa tunaona hapo. Tulikuwa tunaona chupa ya maji, vitu zingine za hawezi kuwa nazo. But kama unajua unaenda unasumbu, kama mtu amekosa, tafuta tu mtu kwa ile makosa yenye amekosa, not kuwekelea mtu kwa zile vitu zenye anakosa. Na hii ndio makosa yenye serikali wangi inafanya. That's why unapatanga the innocent people wako ndani ya jela, wale wazuu, wale wezi ndio wanatembea tembea hii nchi wakirandaranda,
Yeah. Wakina huo.
wakitembea hii nchi wakirandaranda. So Jimmy Wanjigi tunajua mnasema alikuwa sponsor ya hiyo maandamano. Kujeni na evidence ya kuonyesha yeye alikuwa na hii na hii na hii na hii ndio pesa alitumia huyu na huyu na huyu wakaenda maandamano. But hii maneno ya kuja na vitu zingine na kubandika hapo, muachane nayo. Kitu kingine nataka kuongelea, serikali imetengenezwa na the moment baba alisema after Ruto what next, na hata sisi tukajiuliza by the way, after Ruto what next, na tukaenda hii tukafreeze hii maandamano.
Who next?
Hii ilikuwa tu kidogo kidogo bana. Nilisikia hii table kuna watu watatu walikaa kwa hii table, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi. Na hii table unapata hii table Raila Amolo Odinga alitoka na viti sita, six zenye Raila Amolo Odinga alitoka nayo kwa hiyo table.
Baba ni mjanja.
Kiti ya kwanza Ni ile AG. Kiti ya pili ni ya Mbadi, Joho, Oparanya na Opiyo Wandayi.
Wiki Wandayi pia.
Na ule mama wa wapi? Ule Mturkana.
Yeah.
6. Kwa hiyo table Musalia Mudavadi alikuwa amekaa tu. Sisi tunashindwa ni chai alikuwa anakunywa tu ama yeye alikuwa anatafuta nini?
Anakula kuku. Anakula kuku.
Yeye kama Musalia Mudavadi umekaa kwa table watu tatu.
Bwana, usicheze na baba bwana.
Yaani hadi mtu mwenye hakuwa kwa table.
Usicheze na baba.
Mtu mwenye hakuwa kwa table. Mtu kama Rigathi Gachagua anapata 8, alikuwa na 8 na hakuwa kwa stable. Na bado anapata, na Mudavadi anatoka bure.
Mudavadi kulala tu na kuweka tu bwana.
So tunajiuliza huyu Mudavadi ni kazi gani anafanyanga hapa? Ni kuosha hiyo meza ikisha watu washakunywa na kubeba hizi vitu ama ni kazi gani?
Yeye ni prefect wa class.
Na mimi huanga nashindwa. Ama hii belief ya watu wanasemanga Maragoli ni kunywa tu chai asubuhi na jioni.
Si ni ukweli?
Ukweli.
Ni ukweli ama ni nini inaendelea hapa?
Hiyo ni ukweli.
Ukweli. Hata
Issue yenye tuko nayo ni watu wa kutuwakilisha, wale viongozi serious wa kutuwakilisha pale. Raila ameingia na ametoka na 6 na amefukuza wale watu wenye walikuwa pale wote.
Mudavadi ana ini
Mudavadi hawezi fukuza mtu. The only thing watu wake wenye walitangulia walifukuzwa. The only thing is tumeona kutoka kwa Mudavadi ni Malala kutolewa kama SG wa UDA.
SG. UDA.
Hiyo ndio kitu tumeona. Yaani hadi Wetangula hakuwa kwa table, but anashinda Mudavadi. Wetangula alipata kiti moja. Alimaintain ile kiti yake. But Musalia ndugu yangu, ulikosea wapi Mungu? Yaani kuongea kwa table huwezi.
Yeye ni class prefect.
Anakula kuku mingi.
Ama hii kitu, kuna kitu wanadanganya Waluhya.
Hata mchele ya State House.
Eti Musalia atakuwa 2032 ataungwa mkono na Ruto.
Twende.
2032 eti Musalia ataungwa mkono na Ruto.
Musalia.
So hii ananyamaza tu, anapangwa tu kwa sababu amengojea 20 bwana.
Musalia. Hiyo area hata kuku asimama.
Kama uongozi mtu hawezi watetea pahali. Huyo mtu, hii uongozi kata Musalia akiwa candidate. Na nadanganya, si wadanganyi. Musalia akiwa candidate wa hii 2032 na apite, watu wenye wata benefit watu kutoka Central.
Mudavadi hawezi pita, tutoe tu hiyo maneno.
Unajua hii nchi tunapangwa. Tunapangwa na hawa watu wa West. Na hawa watu wa West ni Israel, British na America. Na wakishasema ni mtu fulani na pengine washa appoint Musalia, watatuwekea hapo. Na wakishatuwekea hapo, watu wenye wata benefit watu wa Central.
Hawa
Musalia hawezi saidia mtu yeyote. Musalia ni mtu wa kupangwa. Hawa ndio wata benefit. So, ndugu yangu Musalia Mudavadi, ukienda pahali, sahau chai, usibebe thermos hiyo siku.
Aende kama ameshiba.
Toka kwa nyumba kama umekunywa chai, kama
Ugali.
Ashibangi.
umeshiba. So ili ukifika kwa table ukumbuke watu wa kwenu. Hii mambo ya kufika kwa table hata mtu mmoja hawezi pata kiti. Angalia CS wote wenye wamepanga. Hakuna CS hata mmoja wa Musalia Mudavadi. Hata mmoja.
hawezi kuwa, hawezi pata, hawezi
Hakuna.
Si yeye ndo CS.
pata.
Hakuna hata mmoja. Yaani na nini ni speaker? O, na ni Wetangula na kwa table na amepeana nini? Mtu amepata mmoja. Yaani yeye anaongeanga nini? Tunataka kujua ni Musalia anaongeanga nini.
Hao ni maviongozi wanalala tu.
Anajiteteanga.
Hatutaki watu wa kujitetea tetea pale, na ikifika 2032 tunajua hiyo group yote itaenda, na hii group mpya itaingia.
New leaders.
Tutakuwa na kina Babu Owino wataingia hapo.
President.
Hao ndio watu serious, watu wenye wanaweza panga hii nchi. Na mimi narudia na naambia Martha Karua, ndugu zetu watatu wameshikwa, wabunge la Jacaranda wameshikwa kwa sababu ya Jimmy Wanjigi. Monday vile mnafanyanga huu mkora Boniface Mwangi mwenye anajifichanga ndani ya serikali anasema anapinga serikali. Hata hawa vijana within 48 hours hawa vijana walikuwa wako nje.
Iko ni bwana.
Walikuwa maandamano. Boniface Mwangi anaendanga maandamano na within 48 hours ako nje. Tunataka hivi hivi. Hawa vijana tunataka wakuwe nje. Asante.
Immediately.
With immediate effect.
Immediate effect.